Upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, ufaulu wa jumla .23 kwa wasichana. Jumla ya wanafunzi 809,379 sawa na asilimia 52.38 wamepata madaraja ya A, B na C. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu kishule kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.04, ambapo kati ya shule zote 19,264 zenye matokeo ya upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya shule 18,939 sawa na asilimia 98.31 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D. Aidha, shule 585 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndilo daraja la juu zaidi lenye alama kati ya 241 na 300, na shule 325 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndilo daraja la chini zaidi lenye alama kati ya 0 na 60. Ndugu waandishi wa habari, sasa niongelee ufaulu kimasomo. Upimaji huu wa darasa la 4 ulikuwa na masomo 6, mawili ya lugha yani Kiswahili na English language, mawili ya sanaa, maarifa ya jamii, uraia na maadili, na mawili masomo ya sayansi na hisabati. Nitangaze kuwa ufaulu katika masomo yote 6 umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 84.15 na ufaulu wa somo la English language ni asilimia 72.54. Kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la maarifa ya jamii ni asilimia 86.75 na somo la uraia na maadili ni asilimia 85.52. Kwa masomo ya sayansi na hisabati, ufaulu wa somo la sayansi na teknolojia ni asilimia 86.86 na somo la hisabati ni asilimia 54. Hivyo kwa masomo yote sita, kimuktasari utaona kuwa ufaulu uko juu ya wastani, masomo manne yakiwa zaidi ya asilimia 84 na somo moja la English language likiwa na ufaulu wa asilimia 73 na hisabati asilimia 54. Ndugu waandishi wa habari, sasa niongelee kuhusu matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, ambapo takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.13. Jumla ya wanafunzi 592,741 kati ya 694,769 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 85.31 wamefaulu upimaji huu wa kidato cha pili, na hivyo wamepata fursa ya kuendelea na kidato cha tatu kwa mwaka huu wa masomo 2024. Kati yao wasichana ni 314,949 sawa na asilimia 53 na wavulana ni 277,792 sawa na asilimia 47. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 192,633 sawa na asilimia 28 wamepata madaraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Aidha, wanafunzi 58,180 sawa na asilimia 8.37 wamepata division 1 na wanafunzi 102,028 sawa na asilimia 14 wamepata division 0. Kuhusu ufaulu kishule, idadi ya shule katika makundi ya umahiri inaonyesha kuwa kati ya shule zote 5515 zenye matokeo ya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili, shule 5485 sawa na asilimia 99.45 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.62. Aidha, shule 96 zimefaulu kwa kupata daraja la A na shule 30 zimepata daraja la F. Pamoja na ufaulu huu wa jumla kuongezeka, idadi ya shule 4153 sawa na asilimia 75.3 zimepata daraja la D.
Nukta TV,